Nilikuwa najifunza kwanza ndipo niwashe, nihakikishe nimejua. Siku zote ni kujifunza. Siku zote ni kujifunza. Ishmael, vipi? Kwanza kaniletee kiti, mtoto mzuri, nipime adhabu yako. Karatu neti ATAPE Karatu. Hii ni kwa ajili yako wewe mtoto. Kama ulitupa hapa, tunaanza. Tanga, Mbeya, watoto, ni wakati wetu. Najua unawaza kwamba ninaumia baridi. La hasha, leo niko na wewe. Sasa ninakaa hapa kidogo ili usikie wimbo vizuri. Ishmael, Ishmael, twenzetu Karatu.
Naam, tumeshafika Karatu.
Kwani nilikwambia tukifika Karatu nitakupa nini?
Mkate.
Mkate. Mkate wangu sikupi. Mkate wangu sikupi. Nitakupa mkate pale utakapoketi nami kujifunza. Unajua si habari ya mkate huu niliyokuwa nazungumzia, ni mkate zaidi ya huu. Hebu keti chini kwanza nikuambie. Mikate ipo tu ya kutosha, usipate hofu. Sogea kidogo hivi kidogo, kama hivi hapo hivyo. Katika kijiji kimoja, Ishmael, palikuwa na mama mmoja ambaye kila jua likifika mchana, jua la utosini, alibeba mtungi wake wa maji, mtungi wa kubebea maji, na amesokota kata, anaweka mtungi, anakwenda kuteka maji. Alikuwa hawezi kwenda asubuhi wala jioni, maana yake hawakumpenda kijijini, hawakumpenda hata kidogo. Alikuwa na tabia mbaya. Basi siku moja ameshuka akafanya kituko cha ajabu. Alipoenda mpaka kisimani, alipofika pale kisimani akaacha mtungi wake, akaacha mtungi wake kisimani, akakimbia, akaondoka, akaenda. Sasa kule alipoenda, unajua ilikuwaje? Akaenda akapiga makelele, akapiga makelele, akapiga makelele. Watu wakaanza kumfuata, wakina baba, akina mama na watoto. Hao chu, chu, chi, fanya hivi na mimi. Wanamfuata hao, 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 wakawa wanamfuata, anapiga makelele, wanamfuata, wanamfuata, wanamfuata. Akasimama kama pale hivi, alisimama kama hapo, akaenda akasimama kama pale hivi, akasimama na wanamfuata, wanamfuata, anakaangalia huku kwangu. Na alipofika, alipoangalia, unajua alisema nini? Unatamani kusikia?
Ni huyu aliyeniambia siri zangu zote. Aliniambia kuwa hatutakwenda tena kuteka maji kisimani. Ni huyu jamani.
Unajua pale alikuwa ameketi mwanaume mstaarabu mgeni, akajibu maneno yafuatayo ambayo natamani wote tuyasome, watoto mpaka kule nyumbani, myasome kwa makini pamoja na mimi siku hii ya leo, maana huu ni ujumbe muhimu sana kwako, ambao huyu rafiki mgeni aliyeleta taharuki na mji mzima kumfuata. Hebu tusome wote katika kitabu cha Yohana 4 fungu la 14. Nimesema kitabu gani, Ishmael?
Yohana
4
4 Fungu la 10.
fungu la 14. Hebu tuseme watoto wote, sogeni kwangu, msiogope, sogeni karibu na mimi, sogeni, sogeni, sogeni. Hey, hey, yes, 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 yes. Hivyo. Nimesema Yohana fungu la, nataka mseme kwa sauti kila mtu asikie. Unajua kule Kule Dar es Salaam kuna watoto wanaoangalia. Na ninyi tuseme pamoja, Yohana ngapi? Fungu la ngapi? Sasa kwa sababu ninyi nyumbani mnaona, na mimi nitasoma pamoja, au nani asome kwa sauti kubwa? Huyu hapa. Oh, ye. Mikono mingi. Jessica, wewe ulisha. Ngoja tumpe, hebu tumpe mvulana leo mzuri.
Lakini yote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa hatakunywa ndani yake ni chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Ninapenda sauti ya mtoto anavyosoma, hababaiki, anasoma vizuri. Walakini yeye yote atakayekunywa nini? Hey, utafanya mkono. Lakini yeyote atakayekunywa nini? Maji yale ambayo Yesu anasema atakimpa hatapata nini? Kiu. Ha, kumbe huyu Yesu anatoa maji halafu upati kiu. Si kama mkate huu unaoharibika, si maji yale tu, bali haya maji yanadumu milele. Yesu alipomwambia huyu mwanamke habari zake, aliondoka akaenda akawaleta watu wengine. Yesu alipomwambia siri zake, ukweli wote, akaenda akaita watu wengine. Ninawatuma mkawalete watu wengine, nendeni saizi. Kuna wengine wote wamekuja kule kituoni. Rafiki, wiki hizi tatu tutakwenda kujifunza mambo makubwa, tabia njema. Yesu aliposema ukweli, yule mwanamke akagundua alikuwa na tabia mbaya. Tabia gani? Akasema tabia mbaya, akaona bora aziache. Ni sawa na kuvua. Akasema tabia yangu ile ni mbaya. Maana yule mwanamke alikuwa anachukiwa kwa tabia chafu. Akasema kwa sababu hiyo nitaacha tabia mbaya. Na unajua tabia yangu ndiyo furaha yangu. Ukiwa na tabia njema, ukiwa tabia nzuri ndiyo furaha. Mikutano hii tunakwenda kujifunza ukweli ili tuwe huru, maana uwe na tabia nzuri upate furaha. Unajua nini? Ninyi baada ya wiki tatu tutajifunza mbinu mbalimbali, lakini shali tuondoe ubinafsi, tukaalike wengine. Tukaalike nani? Bibi mbeba chungu alialika wengine kwa Yesu, hakubaki peke yake, alialika wengine. Wangapi watoto kule vituoni? Kule vituoni wanatamani wiki hii waalike, wiki hizi tatu waalike wengine waje wajifunze habari za Yesu ambaye yeye anabadilisha tabia na tabia yako inakuwa yenye furaha.